Mnakumbuka tulitoa tangazo kuhusu kiti cha spika kuwa wazi na tukawaambia pia kwamba tunategemea kwa kuzingatia matakwa ya katiba bunge litafanya uchaguzi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022, ambayo ndo siku ya kikao cha kwanza cha bunge baada ya kiti cha spika kuwa wazi, na siku hiyo ni kesho. Na kwenye hilo tangazo tuliwaarifu kwamba mwisho wa kuleta majina ya wagombea kutoka kwenye vyama ni leo tarehe 31 saa 10 kamili jioni. Lakini pia tuliwaambia kwamba sifa za mtu anayetakiwa kugombea, anayeweza kugombea nafasi ya spika ni zipi. Tulisema katiba inaruhusu mtu ambaye ni mbunge kugombea, lakini pia inaruhusu mtu ambaye sio mbunge ili mradi tu ana sifa za kuwa mbunge. Na tukasisitiza kwamba kwa chama ambacho kinataka kusimamisha mgombea ambaye sio mbunge, kinatakiwa kupeleka jina la huyo mtu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu tume ndio mamlaka pekee ambayo inaweza kuthibitisha kwamba mtu fulani ana sifa ya kuwa mbunge ama la. Sasa mpaka ilipofika saa 10 kamili leo tumepokea jumla ya wagombea 9 wa nafasi ya uspika. Katika hao 9, 8 wanatoka nje ya bunge kwa maana kwamba sio wabunge, na mmoja ndio mbunge. Na pia katika hao 9 wanawake ni 2 na wanaume ni 7. Kwa maana hiyo mchakato kwa hatua hiyo umekamilika. Sasa kinachofuata, kesho tarehe 1 wagombea hao wanatakiwa kuwepo hapa bungeni sio zaidi ya saa 2:20 asubuhi. Watapokelewa na watu wetu, wataonyeshwa sehemu ya kukaa, na bunge litakapoanza ile saa 3 basi wataitwa kwa ajili ya kuingia bungeni na kushiriki kwenye huo mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo natoa shukrani kwenu hasa kwa sababu mmekuwa ni mchango mkubwa sana kujulisha umma kuhusu mchakato toka tulipoanza ile tarehe 6 mpaka sasa. Na mtuwie radhi, mmekuwa mkipiga wengine mara kwa mara, lakini tumekuwa hatuwezi kuongea na nyie kwa sababu hatukuwa na kitu kipya cha kuwapa ukiondoa vile ambavyo tulikuwa tumeshatangaza. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano, lakini pia tunawashukuru vyama vyote ambavyo vimeshiriki kwenye mchakato huu na kufanikiwa kutuletea hayo majina. Sasa kwa kumalizia, niwatajie basi hayo majina ya wagombea 9. Wa kwanza anaitwa Bwana Abdullah Mohamed Said kutoka chama cha NRA. Wa pili ni Engineer Ivan Jackson Maganza kutoka TLP. Wa tatu ni Bwana David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha CCK. Wa nne ni Bwana Georges Gabriel Busungu kutoka chama cha ADA-TADEA. Wa tano ni Bwana Kunje Ngombale Mwiru kutoka chama cha SAU. Wa sita ni Bi Maimuna Said Kassim kutoka chama cha ADC. Wa saba ni Bwana Ndonge Said Ndonge kutoka chama cha AAFP. Wa nane ni Bwana Saidoun Abrahamu Khatibu kutoka chama cha DP. Na wa tisa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Akson kutoka Chama cha Mapinduzi. Hao ndo wagombea ambao wamekidhi masharti na kesho wataingia bungeni kwa ajili ya uchaguzi wa spika. Tutawapa hii nakala iliyoandikwa ili muweze kuzipata spelling za majina yote kikamilifu. Kwa hiyo nimalizie tena kwa kuwashukuru. Na kama mnavyojua hili zoezi ni endelevu. Kwa maana hiyo tutaendelea kuitana, mtuvumilie kama tutakuwa tunawaita mara kwa mara, tutaendelea kuitana ili kupeana taarifa hatua kwa hatua. Nashukuru sana, jioni njema.